Bali pana sehemu mbalimbali za starehe, watoto hupelekwa maeneo ya michezo, wengine wakapelekwa mbugani, si vibaya, lakini wakiongozwa na waovu bila kuchunga, watoto wakaharibika kwa sababu ya jina likizo. Sasa haya nazungumza ni wale ambao wa mustawa wetu tu sisi watu wa kawaida. Pana watu waliofika mbali kifedha na kivyeo, watoto wake husafiri hata katika nchi za mbali, nchi za kimagharibi, watu wanakwenda pikniki huko. Na hii Disemba mzee yuko livu na watoto huko kwa watu waovu huko, na manchi mengine mbalimbali husafiri watoto wakafanya mambo ya hovyo bila ufuatiliaji wa mzazi. Likizo hizo. Bali tunaona wakati wa likizo, barakallahu fikum, ile faragha ambayo inapatikana, tunawaona hunaka atfal asaibuna fi shawari, wako watoto wanazurura njiani humu kalbahaim, kama vile wanyama, hawana usimamizi wowote, hakuna kuja madrasa, huko nyumbani hawadhibitiwi, geti liko wazi, wataingia watatoka, wataenda kwenye mipira, sijui kwenye kuogelea, misituni huko, sijui wanakwenda kusaka kware, wengine yani vurugu wakati wa likizo. Watoto wanazurura kama wanyama, na ndio wale wengine wanauokota usoro mitaani vipindi vya livu, na mzazi anaona likizo, wacha wajiachie bwana, ile boarding bwana inawabana kweli kweli, mtoto amepooza bwana, wacha achangamke kidogo. Watoto wanaharibika. Ndugu zangu Waislamu, hizi ndio hali ambazo kwa uchache sana wanazipitia watoto wetu katika vipindi vya malikizo. Kadhalika wako watoto wengine, huo ndio mfumo wa malezi yao, ni mamoja wakati wa likizo au usiokuwa wa likizo. Wazazi wameghafilika na majukumu yao. Wallahu ta'ala a'la wa a'lam.